Bado.
And God wants to live in you.
Na Mungu anataka kuishi na wewe.
Hallelujah. In fact, when you love him,
Haleluya. Hasa pale unapokuwa unampenda yeye.
his word says he comes and lives.
Na hapa ndipo anasema kwamba atakuja na kuishi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you can't really love him until you're washed in the blood.
Na hauwezi hakika kumpenda yeye mpaka uoshwe na damu yake.
In chapter 10 of John,
Na katika sura ya 10 ya Yohana,
Jesus is speaking.
Yesu anasema,
Most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Yesu alimwambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea pengine, huyo si mwivi, naye ni mnyang'anyi.
But he who enters by the door is the shepherd of the sheep.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Hallelujah.
Haleluya.
Our good shepherd, Jesus.
Ni mchungaji mzuri, Yesu Kristo.
To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out.
Bawabu humfungulia kondoo na kondoo huisikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Yet they will by no means follow a stranger, but flee from him, for they do not know the voice of strangers.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbilia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
You know, we live in our homes.
Unajua tunaishi katika manyumba yetu.
If you're a young person, you're living at home with your mother and your father and your sister.
Nyinyi vijana mnaishi nyumbani na wazazi, dada na kaka na baba,
You speak to them every day.
mnaongea nao kila siku,
You know their voice.
mnajua sauti zao.
Amen?
Amen.
True.
Hakika ni kweli, mnaishi nao kila siku, mnajua sauti zao.
You live with them every day. You know their voice. And now Jesus says he's going to come and make his home here.
Na hapa sasa Yesu anasema anakuja kuweka makao hapa,
And then he says, this one, wajijua sauti yake.
na anasema kwamba they know his voice, wanaijua sauti yake.
Yeah, they know his voice. He's living here.
Anaishi hapa,
We'll know his voice.
wanaitambua sauti yake.
This is very important to know his voice.
Hili ni jambo la msingi sana kuitambua sauti yake.
I sit at the back of the church,
Nilikaa nyuma kule kanisani
and there are many children, and they're running and talking and playing.
na watoto wengi walikuwa wanakimbia kimbia, wanaongea na kucheza,
And then one will begin to cry.
na mmoja akaanza kulia,
But only one mama comes to the child.
lakini ni mama mmoja tu ambaye alikuja kwa huyu mtoto,
Because the mama knows the voice of her child.
kwa sababu mama anaijua sauti ya mtoto wake aliyekuwa akilia.
That's true.
Hii ni kweli.
And also the fathers, but I notice more the mother.
Lakini pia na baba anaifahamu sauti ya mama.
And that's how we have to be with Jesus.
Na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe na Yesu.
There will be many voices.
Kutakuwa na sauti nyingi sana,
Many voices.
nyingi sana sauti zingine nzuri sana.
Some will sound very good. Oh, just come with me and I'll show you something.
Njoo kwangu nitakuonyesha kitu.
Oh, come with me.
Njoo kwangu.
You young ladies, you know, a tall, handsome young man.
Ni mabinti wa kike. Najua mimi ni handsome, kijana mzuri, mtanashati.
Come with me, I'll show you something nice.
Njooni kwangu nitawaonyesha kitu kizuri.
You're so beautiful. Come on.
Hakika ninyi ni wazuri, hebu njooni kwangu.
Uh-uh.
No.
That's not the voice of your father.
Hiyo sio sauti ya baba yako.
Hallelujah. We have to know his voice.
Haleluya. Lazima tujue sauti yake.
So we don't go and we go into this trouble.
Hatuwezi kuwa na maana tutakapokuwa tuko katika matatizo.
It's good advice.
Ni ushauri mzuri.
Also, though, it's also for us who are older, we have to know the voice.
Lakini sisi tunapotoka katika dunia ndio tunataka tujue sauti yake.
So when he speaks, we know, hey, this is my God.
Ili kwamba anapoongea tujue kwamba hakika hii ni sauti ya Baba na nitaenda.
And I'll go. I didn't want to go to Africa. I did not want to come to Africa.
Sikutaka kuja Afrika.
I loved my home.
Nilikuwa napenda nyumbani kwangu.
Canada is a wonderful Country.
Nchi yangu ya Canada ni nchi nzuri sana.
But my husband wanted to go to Africa. God had called him to Africa.
Lakini mume wangu aliitwa kuja Afrika.
And the Bible says that I should listen to my husband.
Na Biblia inasema ni lazima nimsikilize mume wangu.
But he loves me.
Lakini ananipenda mimi, unatambua hilo?
He said, pray about it.
Na amekuwa akiomba kwa ajili ya hilo.
Pray about it. And he waited for me.
Anaomba kwa ajili ya hilo. Na akanisubiri.
And I prayed about it. I prayed.
Na nikaomba pia.
And one day I was reading my Bible,
Siku moja nilipokuwa nikisoma Biblia yangu
and I heard the voice of my father.
na nikaisikia sauti ya baba yangu.
And he said to me,
Na akasema kwamba
you will see Mount Kilimanjaro.
wewe utaenda kuona mlima wa Kilimanjaro.
I put my Bible down.
Nikaweka Biblia yangu chini.
I recognized the voice of my father.
Nikaisikiliza ile sauti ya baba yangu.
I didn't really want to listen,
Hakika sikutaka kuendelea kuisikiliza tena.
but I'm so glad I did.
Lakini nilikuwa na furaha kwa hakika.
So it's so important that we know
Hivyo kitu cha msingi na cha muhimu ambacho tunatakiwa kukitambua, sisi ni nyumba.
we are the house. The Lord is living here.
Mungu anaishi hapa
And he speaks.
na anaongea.
He speaks. You see, it says here, it says, he calls his own sheep by name and leads them out.
Anaongea. Unaona anasema hapa. Na anasema anawaita wote kwa jina lake na anawaongoza kwenda nje.
So he speaks.
Hivyo anaongea.
And then when he brings you out,
Na anapowarudisha ndani,
he goes before us.
anaenda mbele yetu.
He's going before.
Yeye anatangulia mbele na anaandaa njia.
And he's preparing the way. Hallelujah.
Haleluya.
He's preparing the way.
Anaandaa njia.
He told us that there will be trouble,
Anatuambia si kwamba kutakuwepo na matatizo, lakini muwe na furaha kwa sababu mtashinda matatizo hayo.
but be cheerful, because I've overcome the trouble. Hallelujah.
Haleluya.
And so he leads, he says, he brings out his sheep and he goes before them, and the sheep follow him.
Na hivyo anawatoa kondoo nje na kondoo anamfuata yeye.
Why?
Kwa nini?
They know his voice.
Kwa sababu wanaijua sauti yake.
They know his voice.
Wanaijua sauti yake.
Jesus comes and lives, makes Jesus, Father, Son, and Holy Spirit
Yesu, Baba na Roho Mtakatifu
come and make their home in us.
wanakuja na kuweka makao yao ndani yetu.
We live with them.
Tunaishi pamoja na wao, tunaongea nao, wanaongea kwetu pia.
We speak to them. They speak to us. We learn to know their voice.
Tunatakiwa tujifunze kuisikia sauti yao,
We learn to recognize the voice.
tuisikie sauti yao, na maneno yake ni ndiyo sauti yake.
His word is his voice. Hallelujah. He never says anything different.
Haleluya. Hakuna kitu ambacho kipo tofauti katika neno lake.
Then he also had the witness of his Holy Spirit.
Lakini pia kuna ushahidi wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
So you hear a voice and the witness, the Holy Spirit within you.
Hivyo unaisikia sauti na ushahidi wa Roho Mtakatifu uko ndani yako.
Because you know his voice,
Kwa sababu unaijua sauti yake.
he will say, no, no, don't go there.
Atasema hapana, usifanye hivyo.
Go there.
Nenda mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
You will know his voice.
Unaijua sauti yake.
He lives here.
Anaishi hapa na tunamfuata yeye.
And we follow him. Hallelujah.
Haleluya.
Because they know his voice.
Kwa sababu anaijua sauti yake.
And yet, in verse 5, yet they will by no means follow a stranger, but flee from him, for they do not know the voice of a stranger.
Na ule mstari wa 5 nasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
We don't listen to the voice of the stranger.
Hatuwezi kusikia sauti za wageni.
And in verse 10,
Na katika mstari wa 10 Yesu anasema
Jesus says, the thief does not come except to steal, to kill, and destroy. And I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe uwe na uzima, kisha wewe uwe nao tele.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus has come.
Yesu amekuja.
When we're washed in the blood, he has come to live here.
Ametuosha kwa damu yake na amekuja kukaa ndani yetu.
And he's speaking today.
Na anaongea leo.
And he's looking for a people
Na anaangalia watu wake, wale ambao wanamfuata, wale ambao wataisikia sauti yake.
who will follow him, who will hear his voice. He will not listen to the voice of a stranger,
Hatutakiwi kusikia sauti za wageni, ila tumfuate yeye.
but will follow him. He's calling you.
Anakuita.
He's calling you and me.
Anakuita wewe Sababu yuko ndani yetu.
Is the power of God.
Na hii ndiyo nguvu ya Mungu.
Within us is the gospel of truth.
Ndani yetu sisi iko Injili.
That's what people need to hear.
Hivyo ndivyo ambao watu wanataka kusikia.
The children in the school.
Au wanafunzi kule shuleni.
You know, Tanzania is a wonderful country.
Unajua Tanzania ni nchi nzuri sana.
In my country, teachers cannot talk about Jesus.
Na katika nchi yangu walimu hawawezi kuongea habari za Yesu
They could get in trouble and lose their job.
kwa sababu wataingia kwenye matatizo na kuna uwezekano wa kupoteza kazi zao.
But here in Tanzania, you can go every week and teach the children about Jesus.
Lakini hapa Tanzania unaweza ukaenda kila wiki na kufundisha wanafunzi kule shuleni.
This is a wonderful opportunity.
Hii ni nafasi ya ajabu sana.
You pastors, get up and go.
Ninyi wachungaji, hebu amkeni sasa na muende.
Hallelujah.
Haleluya.
Now is the time.
Huu ndio wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
But the word of the Lord that he spoke to me today,
Na neno la Mungu na inasema kwangu mimi leo,
that he's looking for a people
linatafuta watu wake,
who will listen to his voice
wale ambao wataisikia sauti yake na wawe na utayari wa kwenda,
and be willing to go. Because God wants to lead you to a new place,
kwa sababu Mungu anataka kuongoza wewe katika eneo jipya, na eneo jipya kwa ajili yake.
a new place in him, where you know this power
Na ukijua nguvu yake,
and you know that Jesus is King.
na utajua kwamba Yesu anakuja.
God is calling his people to follow him and to be filled with his Spirit,
Mungu anaita watu wake kumfuata na kujazwa na roho yake, kumfuata yeye.
to follow him. It's a new day.
Ni siku mpya.
This is a new day.
Hii ni siku mpya.
God is doing a new thing.
Mungu anafanya vitu vipya pia.
He wants to use each one of us
Anataka kututumia sisi sote tulioko mahali hapa, kwa sababu anatupenda na ametuumba ili tuwe na yeye.
because he loves us and he's created us to be with him. He wants us to rise up
Anataka sisi tunyanyuke, tuamke sasa na kumfuata.
and follow him. Congratulations to you who are going to be baptized today.
Ninawapongezeni sana ninyi nyote mnaokwenda kubatizwa leo,
That's like the first step.
kwa maana hii ni hatua, ziko zingine nyingi mbele.
There are many more. Hallelujah.
Haleluya.
But there's also a new day for us who have been walking with the Lord for a long time.
Lakini pia ni siku mpya kwetu sisi ambao tumekuwa tukitembea na Mungu katika maisha yetu,
Because the day is short.
kwa sababu siku zetu ni fupi, ni chache.
The end is near.
Mwisho wake umekaribia, na roho ya Baba yetu
And the Spirit of the living Father is moving mightily.
inaendelea kutembea inatembea kwa nguvu,
He is moving mightily. And the kingdom of God is expanding.
na ufalme wa Mungu unaendelea kutanuka,
And the government is upon his shoulder.
na utukufu wa uongozi wake uko katika mabegani mwake.
So fear not.
Hivyo msiogope.
Jesus said that it's the Father's good will
Yesu anasema katika Baba kuna mapenzi mazuri akutupa sisi ufalme wake.
to give us the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, we need him.
Hakika tunamhitaji.
We need to follow him closely.
Tunahitaji kumfuata yeye kwa ukaribu sana.
Need to be very close to him.
Tunahitaji tuwe karibu karibu sana, kumsikiliza na kwenda, kumsikiliza na kwenda.
Listening and going. Listening and going. Hallelujah.
Haleluya.
Let's stand up and let's sing.
Hebu tusimame.
I have decided to follow Jesus.
Nimeamua kumfuata Yesu.
I have decided to follow Jesus.
Nimeamua kumfuata Yesu.
No turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
No turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
Hallelujah. The world behind me.
Haleluya. Dunia itakuwa nyuma yangu, lakini msalaba lazima uwe mbele yangu.
The cross before me. I'm going to follow.
Nitakwenda na nitakwenda kuufuata.
I'm going to follow.
Ninaenda kuufuata.
He's here.
Yeye yuko hapa.
I can hear his voice.
Ninaweza kuisikiliza sauti yake.
His power is here.
Nguvu yake iko hapa.
And with God, together with God, all things are possible.
Na niko na Mungu. Pamoja na Mungu kila kitu kinawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.